Tumeona ujenzi umeanza rasmi na kazi kubwa zinafanywa. Nimeenda eneo la mradi wa awali ujenzi wa daraja ambako daraja lile linaendelea kujengwa, na sasa nimekuja kuona kujiridhisha kama kweli wana vifaa vya kutosha na kama kweli kazi imeanza. Na nyie waandishi wa habari mnaona na Watanzania wanaona kwamba hii kampuni nayo imeonekana iko busy tayari, na injinia wetu pamoja na waziri wametuthibitishia kwamba kazi imeshaanza na inaendelea vizuri, na wametueleza kabisa kwamba kazi hii haitachukua muda, haitaenda zaidi, kwa sababu kadiri ilivyopangwa na wakandarasi wamejipanga kukamilisha kwa muda huo. Daraja litakamilika mwezi Novemba mwaka huu, lakini pia ujenzi wa nguzo zitakazojenga barabara ya juu umeshaanza na mmeona, lakini makaravati na maeneo yote pia yameandaliwa. Malengo ya mradi huu ni kwamba ifikapo mwezi wa 6 mwaka 2020 barabara hii itakuwa imekamilika na magari yatakuwa yanaanza kupita. Jukumu letu kama serikali, tumemwambia waziri afanye ukaguzi wa kina na kwa ukaribu zaidi, na sisi tutapopata nafasi tutakuwa nakuja kuona maendeleo ya ujenzi kama ambavyo nimeenda tumekuja. Nimeridhishwa na hatua hii ya awali kuona kwamba kazi zimeanza na zinaendelea, na mhandisi wetu mkurugenzi mkuu wa TANROADS ametuhakikishia kazi haina matatizo. Sisi ndio anatupa taarifa, na kwa hiyo tunataka kampuni sasa iendelee. Lakini pia nimetoa wito kwa mkoa wa Dar es Salaam kupitia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya Ubungo andae utaratibu wa vijana wetu wanaofanya biashara pale kwenye makutano, kuwaandalia eneo rasmi la kufanya biashara zao, ili wanunuzi nao wajue kwamba sasa biashara hizo sasa zitapatikana mahali pengine, kwa sababu eneo hili shughuli za ujenzi zinaendelea. Kwa hiyo kuna hatari kubwa kama tutakuwa nafanya biashara na shughuli za ujenzi inaweza kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo ili kuwaondoa kwenye athari hiyo, basi tunawasihi Watanzania ambao walikuwa wananunua bidhaa hapa Ubungo waende eneo ambalo wafanyabiashara wetu wamepelekwa wakapate bidhaa zao na huduma zote zitapatikana pale. Tuache kampuni na watumishi walioajiriwa kwenye kampuni wafanye kazi ya ujenzi kamilike kwa kipindi kilichowekwa, na kuwaondoa watu pia ule mkanganyiko wa vifaa vinavyotumika, wengine watakuwa na tamaa na mambo mengine, basi tutakuwa tumeondoa hiyo riski ya Watanzania kutamani vile wale wenzetu kutamani, wale wasiokuwa na nia njema kutamani kupata vitu ambavyo vinatumika kwenye ujenzi, ili kampuni hii kila ambacho wameweka kwenye bajeti yao kiweze kutumika vizuri. Lakini mwisho nimetoa wito kwa waziri sasa, sekta binafsi nchini tumeimarisha na tunaendelea kuimarisha, lakini pia sekta binafsi tumeihakikishia kwamba serikali hii itakuwa bega kwa bega na sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunawaonyesha, tunawapeleka kwenye fursa kupitia miradi yetu mikubwa. Kwa hiyo makampuni binafsi ya Tanzania sasa yaone umuhimu wa kuja kwenye miradi yetu mikubwa hii ili wanufaike. Kunufaika kwake watapata fedha, lakini pia watanufaika kupata teknoloji mpya, na wao baadaye tunapotaka kutangaza hizi flyover zijengwe na Watanzania wenyewe, jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo waziri anaendelea kuratibu jambo hilo, na tunaamini private sector nao wamejiweka vizuri kupata fursa hizi ambazo tunazo. Kwa hiyo maeneo yote, wizara na taasisi yenyewe ya taasisi binafsi waendelee kutoa elimu kwa wakandarasi wetu wa ndani. Ziko kazi nyingi za kufanya, kuzalisha hayo madude manguzo tuliyoyaona hapa, lakini kuleta vitu kama kokoto, wanaweza kuiweka mitambo yao, wajue kwamba kazi zipo. Tuna ujenzi wa reli, tuna flyover ziko, tunaanza Dar es Salaam, tunaenda na mikoa mingine ikiwemo na makao makuu ya nchi ambako pia nako tuna mipango mingi ya ujenzi. Kwa hiyo tuna fursa sehemu zote, na uwepo wa jambo hili si tu makampuni, lakini pia hata wafanyabiashara wadogo wadogo, wale wanaotoa huduma za chakula, wanaotoa huduma nyingine, maji na kila kitu. Fursa hii ni nzuri, tuitumie vizuri. Muhimu zaidi, tutoe ushirikiano kwa kampuni kufanya kazi. Wale ambao wanapata nafasi ya ajira ya awali waende na wao wafanye kazi yao kwa bidii, kwa uaminifu, lakini pia kwa kufanya hivyo watakuwa wanatoa ujumbe kwamba Watanzania tunaajirika na Watanzania tunafaa kupata fursa za kujifunza utaalamu zaidi kwa kufanya kazi kwenye maeneo haya. Jambo lote hili ni mipango ambayo serikali imeweka na tunataka kila mmoja anufaike.